Karibu tena. Kutokana na ongezeko la visa vya msongo wa mawazo na maafisa wa polisi kujitoa uhai wakiwa kazini, maafisa wa polisi wa ngazi za juu katika kaunti ya Turkana wamepewa hamasisho kuhusu afya ya akili na pia dhulma za kijinsia na maambukizi ya virusi vya HIV. Kamanda wa polisi katika ukanda wa Bonde la Ufa, Tom Mboya Odero, amesema maafisa wa polisi hupitia changamoto si haba wanapokuwa kazini, haswa wanapohudumia wananchi. Baada ya mafunzo hayo, makamanda wote watatoa hamasisho kwa maafisa wa ngazi za chini katika vituo wanavyosimamia. Aidha, mafunzo sawia yataendelea katika kaunti zote za Bonde la Ufa. Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanatoa huduma hizo na mafunzo kwa maafisa.
Been able to check on the data, the HIV data, and one key things that have come out clearly for the Turkana data is we've had a rise in new infections, HIV new infections. We've also had a rise in HIV mortality, and this one informs us that we need to check on what we've not been able to do, because this has been seen from the year 2022.
Where we want to make HIV everyone's business. And by bringing on board the National Police Service among other stakeholders, we have various dialogues, both with communities as well as the National Police Service being the first responders to most of the things that we engage, and HIV being having an arm of structural interventions. Part of the strategies will be dialogues, another strategy will be multi-sectoral engagement, and other aspects of creation of awareness.
As the police, for us to perform what you see us performing, we need to have good health. And that's the main reason why we are here. We are talking about wellness for us as the police service, of course, with other partners that we are here with.